Kwa majina naitwa John Laisangai Laiza, ni mwananchi wa kijiji cha Makuyuni. Kilichotusababisha tuwepo hapa ni kero ya ardhi ndani ya kijiji chetu, na kero hii ni ya muda mrefu. Imekuwa muda mrefu kwa sababu kwa kumbukumbu nilionayo, enzi ya Rais wa Jamhuri ya awamu ya tatu Mheshimiwa Mkapa aliamua kurudisha upande huu kwa ugoro, iwe kwa ugoro ambaye ni stay. Bwana Stay alikuwa ni mzungu anayemiliki mlima, kuanzia hapa yalikuwa mashamba kwenda huko nyuma, na baadaye akaamua kutoa ekari zaidi ya 6,000 kama sikosei kwa ajili ya wananchi wa kijiji cha Makuyuni. Baada ya kutolewa hizo ekari, halmashauri hapa tunatumia sheria mbili. Tunatumia sheria namba 4 ya miji midogo, lakini pia sheria namba 5 ya vijiji. Kwa hiyo baadaye serikali ilikuja, halmashauri ikachukua ekari zake kadhaa na kijiji kabaki na ekari kadhaa. Katika ekari hizi za kijiji iliendelea ugawanyo. Watu wengine waligaiwa kama eka 5 5 huko juu, lakini kabaki maeneo mbalimbali, mfano ekari 200 ya uwekezaji na eka 1500 kwa ajili ya mambo mengine ya jamii. Lakini cha ajabu, maeneo yale ambayo yalitengwa kwa ajili ya mambo kama yale, kuna watu ambao ni madalali sugu ndani ya kijiji chetu, ambaye kuna mmoja tunamjua kwa jina la Kasi, mwingine Asumani au maarufu Juma Kibibi, ni madalali wa ardhi. Yaani toka tuanze kuwa wadogo sisi tukiwa tunachunga upande huu, waliendelea kuwa madalali toka ilivyogaiwa hii ardhi mpaka leo. Lakini mbaya zaidi, katika ardhi ya Stay kuna pia ekari 510 ambazo zimetolewa na TLP kwa ajili ya wananchi. Sasa nataka nijumuishe mambo haya yote ya TLP pamoja na Stay. Upande wa Stay hakuna mwananchi yoyote mwenye faida na ardhi hiyo zaidi ya wale madalali kuwa na watu wao wa mifukoni, ambao kila mgeni akifika hapa unashangaa ameuziwa sehemu. Kila mgeni akifika hapa akihitaji kiwanja, wale wale madalali wameuza sehemu. Sasa ikaja sehemu wananchi wakawa wanadai vijana. Kuna sasa hivi rika Manyangulo ni vijana ambao wamekulia hapa Makuyuni, wanaishi kwao kwa wazazi, hawana maeneo. Wakawa wanadai sasa namna gani serikali yetu tusaidie tupate maeneo. Tukawa tumepata mwenyekiti mmoja ambaye alileta agenda ya kusema kuna maeneo tunataka tuwacharange charange kwa ajili ya kuwagaia vijana wa kijiji cha Makuyuni. Lakini cha ajabu, mkutano ulioitishwa ni ya kupewa majibu kwamba tumeshacharanga lile eneo. Tulivyocharanga lile eneo tumepata viwanja 210. Gharama tuliyotumia kupata vile viwanja 210 ni milioni 12,673,000. Wapima tuliowatuma kupima ile eneo sio halmashauri nayelalamikia. Leo tunavyoongea kuna kiwanja imeuzwa pale, wahusika ni yeye diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji ndio ameuza pale milioni 56. Pembeni yake ana kiwanja kikubwa, uwanja wa mpira, huyo tarafa akitaka njoo wananchi wakamuonyesha. Wananchi walipogundua huyu tarafa kumbe naye ana kiwanja hapa, ndio maana anakuwa mkali. Wananchi wakavamia yale maeneo kujikatia, kila mtu akakata ile uwanja, na jana wakaamka tena wakakata yale maeneo ambayo yako wazi, ambao wahuni wanaendelea kuuza polepole. Tumegundua yale maeneo sio ya watu, ni maeneo ya wale viongozi wanaekaga tu. Uchaguzi ukija wanadanganywa mabalozi, wanakatiwa mabalozi 20. Uchaguzi ukija mabalozi wanapiga debe, wanaendelea kuuza, wanaendelea kuuza. Tukagundua kwamba kuna haja ya wananchi kulalamika kupata lile eneo, na wananchi wakasema hatuna haja ya kulalamika, kwa sababu kama mkuu wa wilaya anakuja kusema kama una wivu na Sirongai aliyepewa eneo na yeye kajikatie. Wananchi wakasema yala, wakaenda kujikatia yale maeneo. Ndio hii vurugu ikatokea sasa kwamba wananchi wanafanya vurugu katika kijiji cha Makuyuni. Kwa hiyo tunachoomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Jerry Silaa ambaye ndio waziri wa ardhi sasa hivi, lakini pia mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye tumempelekea, tunachomuomba ni kwamba yeye afike Makuyuni Aje aojiane hawa viongozi wao ni kina nani, miaka nenda rudi, ni wauza ardhi wao. Ina maana ardhi yao walionayo kama alipewa eka 5 inazaaga kila mwaka wao wanauza, kila mwaka wao wanauza. Hawa mama leo wasingekaa hapa, wangepata maeneo pale, hakika wasingekuwa na malalamiko. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu kama itatusikia kama wananchi wa kijiji cha Makuyuni, ifanye juu chini, ifike hapa, kwa sababu tunaonewa vya kutosha na viongozi wanaojioshea kwamba ni wa viongozi wa chama, kumbe ni boshen. Wale sio viongozi, wale ni wezi walioingia katika formula ya chama, wanaendelea kutuchinjia huku. Kwa hiyo tunaomba serikali ichukue hatua juu ya hao watu na wananchi wagaiwe. Asanteni.
Malalamiko yetu hayo hayo yameenda yamefika mpaka TAKUKURU baada ya kubaini kwamba watu wanaendelea kuuza ardhi, hatujui wao wanapata hati miliki ya kuuza ardhi Makuyuni wapi. Maanake eneo lenyewe ni letu sisi wananchi, vijana wadogo. Kuna vijana wanaitwa Nyangulo. Wale Nyangulo sasa hivi wamebanana kwenye familia. Unakuta vijana 8 wako kwenye boma moja, hawana pa kujenga. Tulikuwa tunategemea wapate, lakini kila panapokucha tunaona watu wanauza milioni 20, milioni 50, na mpaka sisi wananchi tulikuta wanunuzi wako saiti, tukaona wakisimamiwa na mwenyekiti wa kijiji. Tumeamua leo kuomba serikali ngazi ya juu, hasa waziri wa ardhi Jerry Silaa, mama amekutuma, tunaomba sikiliza sisi wananchi, njoo Makuyuni. Unaweza ukadhani haya tunayabumba, tunakuomba tuma wawakilishi yako Makuyuni hii. Haya tunayaongea kama ni uongo, kwa kweli Mheshimiwa Waziri, sijui niseme uninyonge mimi ninayoonyesha sura yangu kwenye runinga hapa, naomba uje.
Kwa majina yangu mimi naitwa Saitoti Kipondeliza, ni mkazi wa kijiji cha Makuyuni. Ndugu waandishi wa habari, mnapowaona wananchi hawa wa kijiji cha Makuyuni, kilichosababisha leo muone kwa mkusanyiko huu ni kero ambazo wamekuwa wakibeba kwa muda mrefu dhidi ya ardhi yao ambayo imekuwa wakinyanyaswa na wakiona viongozi waliowachagua wao wakiendelea kuuza. Eneo la ardhi hiyo ni eneo la kijiji ambayo kijiji bado hatujaipangia matumizi. Ilikuwa sisi tukae kama wanakijiji tuipangie matumizi. Kama kuna matumizi ambayo tushaipangia tuibadilishe ikiwezekana, watu wapate ardhi ile. Lakini sasa maeneo yale yalikuwa yameendelea kupigwa tu na watu watatu, watu wanne. Hawa watu wa ngazi ya chama tawi ambao wametajiwa na mwenyekiti wa kijiji ambaye ndio amekuwa kero mkubwa katika kijiji cha Makuyuni. Kwa hiyo mpaka kwa majina yake na anaitwa John Measi. Kwa hiyo sisi ukituona sisi wananchi hawa, sisi yule mwenyekiti tumemchoka, tumemchagua sisi wenyewe na tunamshukuru mkurugenzi wa wilaya hii. Alikuwa na mtendaji, tulikuwa na mtendaji ambaye alikuwa afisa mtendaji hapa. Tumepeleka malalamiko yetu kwa mkurugenzi, ameyafuatilia akaona shida nyingi, akatusaidia akatuondolea. Lakini sasa tumeendelea kubaki na mwenyekiti huyu ambaye tumemchagua sisi. Kwa hiyo sisi tunasema hapa kama wananchi wa kijiji cha Makuyuni, mwenyekiti yule hatufai. Tulimchagua na bado sasa tuna uwezo tu wa kumchagua mwingine atakayefikisha mahali amefikisha mpaka uchaguzi mwingine ufuate.
Akakata tamaa.
Nikidumunye naa taata ntasati aponu aishir aajo kanyoo oshi pemikitumito yiok kune wueitin, naa ore sii peedung'i enewueji, ore nanu akara entito ishoru sii enewueji. Maata taadii enkiwanja enkini wuei ninye, nemeeta nkera ainei, nemeeta nkera enkae, nemeeta nkera enkae. Nikitii enewueji enkakenya nakenyu naa enikinchirak lelo mwenyekitini nemening'ito yiok, meelewa ninye yiok entoki nikijoito.
Stay alivyotoa mahali hapa, huyu bibi alikuwa ni msichana na mpaka leo hana mahali, na mwenyekiti hawaoni wala hawasikilizi.
Ninye pikietuo ntasati aishir tenewueji, ninye pikietuo ntasati adumunye olayiok lang nikijo kipuo adung taata yiok pookin onkera, nikidung aing'uraa ajo kanyoo kai kinko kidung pee king'uraa tenaa kiaa.
Mbona ndo maana tumeamka leo tutatue hili tatizo kama litatatulika.
Ninye pikietuo enewueji pikinturruro tene nkera ontasati.
Ndo maana tumekusanyika hapa sisi na watoto.
Kiata apa ewueji naishooki yiok oldiwani pelo, enkiwanja naishoo yiok pee kishetie wuejitin nikipikie msitani. Etooruoki yiok kienyeji, mikiyiolo ajo kanyoo naawa.
Tunaye mahali ambayo tulipewa na diwani ili tuweze kuna mahali tulipewa na diwani Pelo ili tuweze Kufanya biashara yetu ya ushanga, lakini mpaka sasa hivi tuna masukosuko mahali pale.
Neshetaki yiok oldio, neshetaki yiok.
Mimi kwa majina naitwa Ngayok Measi, mwenyekiti wa kijiji cha Makuyuni. Ni kweli madai ya mauzo ya maeneo, nakiri kwamba mauzo yanafanyika. Upande huu wa kushoto kama unaenda Mtwambo, ndio eneo lipo ambalo ndio tunapima viwanja kwa ajili ya wananchi. Wanayesimamia ugawaji wa viwanja ni halmashauri ya wilaya ya Monduli. Tumewahi kulalamika sana kwa sababu mauzo yanayofanyika sio ya leo. Mimi kama mwenyekiti wa kijiji nilipoingia mara ya kwanza nilipambana kwa ajili ya hii habari watu kuuza viwanja, kuuza ardhi tu kienyeji. Lakini nimekwama kwa sababu eneo kwanza sina mamlaka naye kwamba eneo liko chini ya mkurugenzi. Kwa hiyo nikiona kuna jambo linafanyika ninatoa na namwambia mtendaji atoe taarifa kwa, na tumelumbana sana na wataalamu wa biashara zinafanyika kwenye lile eneo. Hoja yao inaweza ikawa ni sahihi na inaweza ikawa sio sahihi, kwa sababu tatizo hilo la viwanja Makuyuni haijaanzia kipindi mimi nikiwa mwenyekiti wa kijiji, na nimepambana. Na niseme tu kwamba kama niliposema, watu walikuwa hawajalalamika miaka mitatu ambayo nimeongoza, lakini wamelalamika leo kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi kesho kutwa. Mimi ndugu waandishi wa habari, mimi tangu nimekuwa mwenyekiti wa kijiji sijisifii, lakini serikali inaweza ikafuatilia, kwa sababu watu kulalamika ni haki, mtu kulalamika, lakini ule ukweli kwamba ni kweli au sio kweli, serikali ifuatilie. Ikipatikana kwamba ni kweli mwenyekiti amehusika kwenye haya yote, serikali ichukue hatua, sio kujiuzulu tu. Kama kuna hatua zingine ambazo zinatakiwa zichukuliwe juu ya kiongozi ambaye amefanya ubadhirifu ndani ya serikali, hata mimi nichukuliwe hatua.